Upya wa Waji wa Kusini wanayo heshima ya kutetea uwanja wa nyumbani. Huu ni uwanja wa Taifa wenye jina la Benjamin Mkapa. Timu yote ikitumia hapa uwanja wa nyumbani inaeleweka. Pasi kijiko, Hassan Kabunda, tachi ya kwanza ni bao kwa Namungo Football Club. Mwamuzi tayari alipoint katikati. Namungo Football Club wanaandika bao la kwanza. Jitihada binafsi zilikwenda zikazaa matunda. Namna ambavyo limefungwa bao ndivyo ambavyo hawaelewi ilikuwaje, lakini boli ambayo ilikwenda moja kwa moja na ikaenda vile ambavyo walitegemea wao, hatimaye wanafanikiwa kuingia kwenye kamba. Farouk Shikalo ameconcede kwa mara ya kwanza msimu huu. Movement ni hii ya Reliant Lusajo, ilipigwa pasi kijiko akakosa kuutuliza nahodha Hassan Kabunda, aliugusa kidogo kwa nukta chache, moja kwa moja mpira ule ukaenda kambani. Amekaza sana sura Ismail Mhesa Aidan, bao anaandika Mtibwa. Vedastus Mwihambi mwokozi huyu hapa, baada ya kukuru kakara dakika 10 tu kipindi cha pili zimetosha, yakifungwa mara nyingi na walinzi wa kati. Clean, clean goal, alienda tu akajitwisha Jonathan Nahimana kule kwenye ile rekodi ya clean sheet, kwa leo hayupo. Wanaondoka vizuri Jacob Masawe, good setup ndani kwa Kasim Shaban Haruna, ndani penalty wamefunika. Ibrahim Ali alifunga kwenye ushindi wa goli 1-0 misimu miwili nyuma. Ushindi pekee ambao alimisi ni ule wa magoli 4-2. Leo anaingia tena kwenye kumbukumbu za vitabu Ibrahim Ali. Oh, nje anakosekana tena kwenye vitabu hivi. Confidence ilikuwa ni ya juu sana, hana cha kupoteza. Hapa ambako ulichezwa kwa mkono na Ponera Cassian wakiokoa wenyewe yenu. Alimtupa vizuri sana Farouk Shikalo ambaye ni master kucheza mikwaju hii ya penalty, alimpangia vizuri na mwisho wa siku ni Mtibwa apeleke salam nzito nzito. Adam sasa ameupata mwendo wake, lakini vile ambavyo amezuiwa haikuwa nzuri. Muzi ameingia mfukoni na ni Emmanuel Charles kwenye kitabu chake. Miongoni mwa sifa ambazo wako nazo Namungo, walinzi wake wengi ambao wamewahi kupita kushoto ni warefu. Kumbukizi nzuri ya Edward Charles Manyama na sasa Emmanuel Charles alimpa unapigwa mwingi. Ismail Aidan Mhesa, full stretch, full house, back to the business. Nickson Kibabage. Mtibwa ni Simba waliokuwa wamelala tu chini ya mti, wameguswa sharubu, wameamka. Namungo Football Club hawaamini macho yao. Ni sehemu ya wachezaji ambao die hard fans wa ligi kuu wanatamani kuona Nixon na tapin baada ya rebound ya Jonathan Nahimana, imepigwa full stroke na mpigaji Ismail Aidan Mhesa. Balama Mapinduzi, mdadi ukapanda mzuka, mchiti safi, lakini ni chai ya jioni ambayo anainywa kwa lazima Namungo. Abdul Mungo wanayo kazi ya kujigomboa wao sasa. Comeback wameshafanya Mtibwa, wataweza. Lusajo Reliant, eneo la mwisho Ibrahim, oho, Cassian Ponera, Jacob Masawe bado wako pale pale. Haikukaa sana, haikukaa sana, hakuna namna yoyote wangeweza kumzuia kwa kimo kile Reliant Lusajo kuwarejesha mchezoni. Dakika moja tu imetosha kuzikwa na kusahaulika. Jamhuri Kihwelo Julio Morali sasa, booster imerudi tena juu. Wamefungwa wao moja na wamefanya breakthrough. Ibrahim Ali akihusika kwenye kulitengeneza hili. Jacob Masawe kichwa cha mwisho alichopiga Reliant Lusajo kwa kimo alichokuwa nacho, kitenge pale kimeshindwa kushona sare. Ni mpira ambao unafungua msimu kwa goli kwa top scorer